Na sio yangu mwenyewe, sio ya viongozi wenyewe, lakini kazi yetu sisi wote tugomboe nchi. Kuna wengi ambao hawajui objectif ya vita. C'est une guerre de conquête, c'est une guerre d'occupation. Na maenjeux mingi iko plus des enjeux économiques. Rwanda inajikuta haina moyens, haina mali, haina kitu. Alors inaprofite kuona hii miti yetu, pori, maji, udongo na ilikuwa chini ya udongo, bavamie nchi ya Kongo. Na sio wenyewe, ni maforces zingine ziko nyuma. Wakongomani, tusipojisimama ako, tusipotia nguvu pamoja, kati yetu kukuwa wa traîtres, et surtout génération yetu gisi tuko hapa tuna maîtriser kidogo hii vita na hali zake, tukifunga macho haiko watoto wetu wataiweza. Donc nous devons faire un effort, hii vita tuimalize. Siko politicien na siko appelé ku tenir ma discours, lakini ni kuwapatia ya lazima. Neno ingine ya mwisho labda nitafuta kuambia ndugu zetu wazalendo. Ninashukuru sababu kati yao vijana wanajitolea, hawalipwi, hawafai chochote, lakini kwa hasira wanakamata silaha kusudi wapiganisha adui. Ninawaomba vile vile, chef de l'État alisemaka mobilisation ya nini ya jeunesse, vijana tuungane tupiganishe adui. Kwenye nguvu zetu tutakuwa limité na nyie mtu mubebe relève yetu. FARDC tunazoa kusema na wazalendo tuko kitu kimoja. Mimi nina instruction kusema ni wajenge wazalendo, tusaidiane, tupige adui pamoja. Ni hiyo ninafanyizia.